Leo nakuletea wasifu wa Dimitar Berbatov, ufundi na mafanikio katika safari yake ya soka. Dimitar Ivanov Berbatov alizaliwa tarehe 30 Januari mwaka 1981, ni mchezaji wa zamani wa taifa la Bulgaria. Mshambuliaji huyo aliwahi pia kuwa nahodha wa timu ya taifa ya Bulgaria kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2010 na ndiye mfungaji bora wa muda wote nchini humo. Berbatov anachukuliwa kuwa mmoja wa wachezaji bora wa Bulgaria wa wakati wote. Katika historia ya vilabu, Berbatov alianza maisha yake ya soka kwenye klabu ya Pirin iliyopo katika mji wa alikozaliwa unaojulikana kama Blagoevgrad na baadaye kujiunga na CSKA Sofia akiwa na umri wa miaka 17. Hii ilikuwa mwaka 1998. Berbatov alisajiliwa na Bayer Leverkusen ya Ujerumani Januari 2001 na kucheza fainali yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa miezi 18 baadaye. Aliingia kama mchezaji wa akiba katika fainali ya ligi ya mabingwa ya UEFA 2002 ambayo Leverkusen ilipoteza kwa mabao 2-1 kutoka kwa Real Madrid. Baada ya miaka mitano na nusu akiwa na Leverkusen, Berbatov alijiunga na klabu ya Tottenham Hotspur ya Uingereza Julai 2006 ambako alikaa miaka miwili kabla ya kuhamia katika klabu ya Manchester United. Alicheza fainali yake ya pili ya ligi ya mabingwa mwaka 2009 wakati timu yake ilipochapwa mabao 2-0 dhidi ya Barcelona. Baada ya misimu minne akiwa na United ambapo alishinda mataji mawili ya ligi kuu, yaani msimu 2008-2009 na ule 2010-11, huku akishinda na kiatu cha dhahabu cha ligi kuu msimu 2010-11. Alijiunga na Fulham Agosti 2012. Baadaye alitimkia zake Ufaransa akijiunga na Monaco, Ugiriki akaenda pale PAOK na Kerala Blasters ya nchini India kabla ya kustaafu mnamo Septemba 2019. Baadhi ya mataji mengine aliyoshinda ukiachana na ligi kuu England akiwa na Manchester United ni Carabao Cup mara tatu, mara mbili akiwa na Manchester United, mara moja akiwa na Tottenham Hotspur, ngao ya hisani mara tatu 2010, 11 na 12 akiwa na Manchester United. Pia ameshinda FIFA Club World Cup, ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa taifa lake la Bulgaria mara saba kitaifa. Berbatov aliitumikia Bulgaria kwa mara ya kwanza tarehe 17 Novemba 1999 akiwa na umri wa miaka 18. Aliwakilisha Bulgaria kwenye michuano ya Euro 2004 ambayo ilikuwa ni michuano pekee aliyochezea akiwa katika kikosi cha nchi yake kutokana na kushindwa kwa timu hiyo kufuzu kwa michuano mingine. Berbatov alikuwa nahodha wa timu hiyo kuanzia mwaka 2006 hadi Mei 2010 alipotangaza kustaafu soka la kimataifa na kuacha idadi yake ya mabao kwa Bulgaria mabao 48 katika mechi 78. Alishinda rekodi ya mwanasoka bora wa mwaka wa Bulgaria mara saba na kupita idadi ya ushindi wa Hristo Stoichkov. Huu ni mwisho wa wasifu mzuri kutoka kwa fundi Mbulgaria aliyejiwekea ufalme na kutikisa kwa kipindi chake akiwa katika soka. Asanteni kwa sasa, tukutane katika makala nyingine. Usisahau kulike, kushare na kutufollow.